Hebu msikize hii.
Hatuwezi kuwa na watu ka Stevo Simple Boy wanapata watu. We can't have people bring no. Oh, you know him personally?
He's a human.
Ah, fuck humans. Huyo anafaa akitoka hapo akizaliwa anapigwa vasectomy. Kata come to life and live without nothing. You don't have weakness.
Kibe, kama kuna tatizo la mimi, zungumza kuhusu mimi, lakini usihusishe mtoto wangu. Ana tatizo lolote. Sijaichagua vilizaliwa, lakini nimechagua kuwa mwenye heshima, bidii kwa kazi yangu. Watoto wote ni baraka na hakuna mtoto wote anastahili kudharauliwa kwa muonekano wake au wazazi wake. Mimi sitalipiza chuki kwa chuki, nitazidi kutia bidii kwa kazi yangu. Ila Mungu ndio hakimu kwa wote.
Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254 TV na Bonga Tube Media? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Hakikisha kuwa kubwa zaidi umesubscribe, umelike, umeshare, alafu ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, hakikisha kuwa umemjuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Lakini kubwa zaidi tunaangazia tamko ambalo limetolewa na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Andrew Kibe. Ikumbukwe ya kuwa Andrew Kibe aliwahi kuwa YouTuber mkubwa zaidi nchini Kenya, lakini kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anafanya na vilikuwa vinaenda kinyume sheria ambazo zimewekwa na YouTube, na ndio kwa maana wenye YouTube wakaamua kumpiga tofali. Sasa jamaa alikuwa katika podcast ya jamaa fulani ambaye anajulikana kama Ofweneke, na ikumbukwe ya kuwa Ofweneke pia anafanya kazi pale TV47. Sasa pale walikuwa wanaongea kuhusu vitu vingi ambavyo vinafanyika katika jamii, lakini kuna tamko moja ambalo alikukaa vizuri na Wakenya. Sasa hapa Andrew Kibe alikuwa anaongea ama anamuongelelea jamaa fulani ambaye anajulikana kama Stevo Simple Boy ambaye ni msanii kutoka nchini Kenya. Sasa Andrew Kibe alikuwa anasema kuwa watu kama Stevo Simple Boy haifai waruhusiwe kuwa na watoto. Inamaanisha kuwa pale ambapo watakapozaliwa tu wanyang'anywe uume. Sasa tamko hili halikukaa vizuri, kwa maana hii ni podcast ambayo ilikuwa inakuwa watch na watu wengi, ama inakuwa watch na watu wengi, ndiyo podcast ya Ofweneke, na iko na subscribers zaidi ya 100,000. Sasa hapa Andrew Kibe alikuwa anamchamba Stevo Simple Boy, ama alikuwa anamtumia kama example, akisema kuwa watu kama wakina Stevo Simple Boy haifai waruhusiwe kuwa na watoto, kwa maana wanazaa watoto ambao hawapendezi. Sasa baadaye kukakuwa na backlash kadha wa kadha kwenye mitandao ya kijamii, watu wakamcall out jamaa huyu ambaye anajulikana kama Ofweneke na vile vile Andrew Kibe, wakisema kuwa kile ambacho walijadiliana katika podcast ya Ofweneke haifai zaidi. Sasa shinikizo hizi zilimpelekea Ofweneke kufuta video hii ambayo ilikuwa imeenda viral zaidi kwenye mtandao wa kijamii. Sijui kama ameifuta, ameiunlist ama ameihide, lakini ukienda kwenye YouTube channel ya Ofweneke hautapata video kama hii kama imekuwa uploaded ama bado iko watu wana watch. Sasa kulikuwa na video moja pia ambayo imetembea kwa kasi zaidi ya Ofweneke akimtembelea Stevo Simple Boy. Sasa pale amemtembelea na kile ambacho tunachokiita shopping. Hapo mwanzoni Ofweneke alikuwa ameomba msamaha akasema kuwa ebana, mtaniwia razi kwa maana mimi nilimplatform jamaa huyu, lakini kile ambacho alichokisema akijakaa vizuri na idadi kubwa ya Wakenya na vile vile Stevo Simple Boy mwenyewe ambaye pia alitoa taarifa akimkemea Andrew Kibe akisema kuwa ni Mungu ndiye alimuumba yeye, akujiumba mwenyewe. Sasa Ofweneke inaonekana kuwa shinikizo ambalo aliwekewa na Wakenya lilimpelekea ku pull down the video. Kuna wengi ambao wameamua kumcall out Ofweneke na kusema kuwa issue nzima ya kufanya podcast inafaa ikuwe regulated, yani ile hali ya mtu kuwa na podcast, kwa maana siku hizi nchini Kenya kuna podcast kadha wa kadha, kuna za finance, kuna za agriculture, kuna za relationships, kuna za hii tunahitaji kuna test fulani hapo huo wanafanya kuangalia kama mtu ana kile ambacho tunachokiita Uaminifu kwenye ndoa, na ni podcast tu nyingi tu ambazo zimechipuka nchini Kenya na watu wanajadiliana kuhusu masuala tofauti tofauti. Na ukiangalia pia ile ishu nzima ya mtu kuwa na simu janja kama hii, inamaanisha kuwa kile ambacho tunachokiita citizen journalism has taken over, ambapo siku hizi unapata kama simu kiganjani, unapata habari, unaandika kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wanaifuatilia kwa karibu zaidi kupata kujua nini kinaendelea katika sehemu husika. Sasa hii issue inaonekana kuwa haijakaa vizuri, na wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa karibu zaidi Andrew Kibe na jamaa huyu ambaye anajulikana kama Ofweneke, kwa maana nimeona video ya mwanadada ambaye anajulikana kama Siku Mwiruki akiongea kuhusu hii issue nzima podcast, they should stop bait raging people. Yani kuna zile habari ambazo zinapandishwa pale, lakini ukiangalia unapata kama hazijakaa vizuri. Huyu ni msanii ndio, lakini mara nyingi unajua watu huwa wanamchukulia poa. Kile ambacho anataka kifanyike ndio angalau vitu vikue sawa zaidi. Kwa maana yeye anasema kuwa ile issue nzima ya mtu kuwa na podcast inamaanisha kuwa we ni mwandishi wa habari, kwa maana kuna zile habari ambazo unaruhusu zinafika kwenye jamii, ndio kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi katika jamii. Hebu tumsikize mwanadada huyu, alafu ndio baadaye tuone hiyo issue nzima itakuwaje.
Well, I'm not going to discuss what that man said about Stevo Simple Boy because enough has been said about it. And I also have made a vow never to address that person directly. What I will address, however, is the art of podcasting and people understanding that if you have a podcast, it means that you're a media owner and you do have a responsibility to yourself and to your audience and to your guests, okay? One thing I've noticed a lot about the Kenyan podcasting space is we have realized that rage bait is what is getting views in Kenya. So we have put aside real content just to rage bait people. And that is how that person ended up on Dr. Ofweneke's show. And that is how that person was allowed to speak and talk about eugenicist ideas, forgetting even that eugenics is a racist idea. And if you were to apply eugenics, then you also should not be having children, sir. Anyway, I said don't discuss him. Let's talk about podcasting. If you're a podcast owner, you have to be really careful about, number one, who you platform, number two, what you're talking about, and number three, what you put out on the internet, right? Because you might have this idea and you're like, wow, it's going to rage bait people and I'm going to get hella views. But you don't know whether next year's version of you will look at that podcast and be like, bro, what the fuck was I doing? Podcasting is one of the fastest growing forms of media in the world. I want you to understand that. I predict that in the next decade, more people will be listening to podcasts and listening to radio, right? So that makes you a media owner. That makes you responsible for everything that happens on your podcast, right? Dr. Ofweneke doesn't get to put up his hands and say, me, I didn't know, because he could have put a stop to it. That podcast wasn't live. Okay, I could be wrong. And even though it was live, he had a responsibility to his audience to step in and say, listen, that kind of talk is not acceptable on my podcast. But instead, what did he do? He laughed. Guys, come on. This is media, right? And if you have decided that this is the path you want to take in your life, you have to operate like a journalist. I really wish that podcasters in Kenya, number one, would take media courses. Number two, would learn how to conduct interviews, because I've seen some shocking interviews. Of course, I've seen some really good interviews as well. I mean, I was on the Mic Check podcast just last week, and I will say Mariah and Chaxi are some of the best interviewers I've come across. Chaxi has his own talk show where he interviews influential Kenyans. I have season 2 of my own podcast coming out. So I'm not saying this, talking out of my own ass, because I don't know about the medium of podcasting. I know it intimately. And because you're a media owner, you have to be responsible and you have to be careful. And number three, just because rage bait is the thing that is selling, rage bait is very transient, right? Honestly, I don't see in the next 5 years that rage baiting is going to work. We're all tired of being rage baited. So you can't bring a figure like that onto your podcast because you know that certain eyes will come onto your podcast and then get to say, oh, whoa, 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 his views don't represent my podcast. Because they do. They do. You uploaded him. So you don't get to do that whole, oh, no, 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 but his views don't represent the views of this podcast. If you platform that kind of person, you know what's going to come out of his mouth. It is inevitable. So you don't get to do a disclaimer like, oh, by the way, these are not my views.
Especially because you didn't stop him.
Ya, ni kile ambacho amekisema mwanahabari mbobevu ambaye anajulikana kama Ciru Muriuki. Sasa yeye anaongea, anatoa maoni yake kuhusu kile ambacho kilichosemwa na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Andrew Kibe katika podcast ya Ofweneke. Inaonekana kuwa kile ambacho alichokisema hakijakaa vizuri na idadi kubwa ya Wakenya ambao wameamua kumshushia nondo kichwani Andrew Kibe na vile vile Dr. Ofweneke, kwa maana yeye ndiye aliamua kumplatform Andrew Kibe na alikuwa anajua ama anamjua vizuri zaidi, kwa maana baada ya Andrew Kibe kusema kuwa watu kama Stevo Simple Boy hawafai kuruhusiwa kuwa na watoto, niliona pale kama Ofweneke amecheka. Ndio sasa ile hali ya kucheka inamaanisha kuwa alikuwa ameipa baraka kile ambacho alichokisema Andrew Kibe, na baadaye pia Ofweneke ameamua ndio kuomba msamaha, alafu baadaye akamtembelea Stevo Simple Boy na shopping. But I think this is not enough. Ofweneke kile ambacho angefanya, ile part ya Andrew Kibe ambapo alikuwa anaongea vibaya kumuhusu Stevo Simple Boy angeikata alafu atoe, alafu hizo sehemu zingine upload kwenye mtandao wa kijamii. Sidhani kama hii video ameifuta, maybe ame unlist ama ameiweka private ndio watu wasifikie, kwa maana already ni video ambayo ilishaanza kuenda viral zaidi kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo na yeye ametoa statement akimjibu Andrew Kibe akimwambia kuwa bana, mimi sikujiumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliniumba, na ile ishu nzima ya wewe kusema kuwa sifai kuwa na mtoto ni jambo ambalo alifai kushabikiwa na wengi ambao maybe wanaweza kuwa na kufuatilia. Alafu pia ningependa kujua maoni yako kuhusu ishu nzima ya Ofweneke kumpelekea shopping Stevo Simple Boy na vile vile matamshi ambayo yalitolewa na Andrew Kibe, na ni matamshi ambayo hayajakaa vizuri kuhusu ishu nzima ya maisha ya msanii huyu kutoka nchini Kenya. Kwa hiyo ni Habari 254 TV na Bonga Tube Media, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Alafu baadaye hapo chini drop comment yako na angalau tupate kujua unajisije kutokana na tamko la Andrew Kibe, Ofweneke kumtembelea Stevo Simple Boy na Stevo Simple Boy kutoa tamko kumjibu Andrew Kibe baada ya Andrew Kibe kumkebei kuhusu maisha yake na mwanawe.